Ambayo Assumpta ametaja hapa kwamba impeachment inatoka katika serikali ya kitaifa. Sijui kama unaweza ukathibitisha hiyo kwamba kuna watu ambao wanajaribu kucontrol governor katika serikali ya kaunti ya Nakuru.
Ukweli ni ya kwamba tukiangazia mambo ambayo yanahusu Nakuru na mambo kuhusu national government, vile nilikuwa nimesema
Kabla ajibu, I want to clarify. Nimesema impeachment ilitoka ile ya national ya Rigathi Gachagua. And then at Nakuru level we are experiencing the same because mwezi imeisha. Some few weeks ago they impeached the deputy speaker of Nakuru County Assembly. So mi naona ni kama hiyo ugonjwa inatoka juu ikishuka chini. Kwa hivyo hawa kazi yao inakuwa ngumu. So now you can place your question.
Naam.
Yes.
Wilson.
Vile Assumpta anasema ni ukweli kabisa ya kwamba unakuta ya kwamba serikali ya UDA ambayo hasa ndio iko na wajumbe wengi katika County Assembly ya Nakuru, unakuta ya kwamba tuko na majority leader, tuko na deputy speaker ambao wote hasa wanatoka chama cha UDA, na unakuta ya kwamba kama hawa wawili wanaenda kinyume na matarajio ya yale gavana anataka, hata kama anafanya oversight yake ama anapinga kwa nini executive inafanya hili na hili na hili, bila shaka ataonyeshwa mlango. Juzi tuliona ya kwamba barua inatoka kwa chama kule Nairobi na inasema ya kwamba hatutaki fulani, tunataka fulani. Unakuta ya kwamba hawa wajumbe hawana ile msisimuko wa kivyake kidani ya kujua ya kwamba hivi na hivi na hivi ndio inasimamia Wanjiku na ama Wanjiku wanataka hili. Sikio lake lote analitega kwa gavana, kwa chama chake. Chama chake kinataka namna gani? Kwa hivyo nikiangalia haya masuala mawili ambayo ilitokea Nakuru kuhusu mambo ya majority leader ambaye alikuwa hapo awali, kuhusu deputy speaker ambayo ilikuwa juzi juzi, unakuta ya kwamba mpaka rais mwenyewe anaingilia hii maneno, na ni maneno ya MCAs, kwa vile kuna ile kakikundi kadogo ambao kanataka kuongoza Nakuru, wafanyabiashara wengine ambao wanajihusisha mpaka wakati tunafanya mijadala katika bunge, unakuta ya kwamba kuna mjadala ambao unaweza uweka kwa meza na ukute ya kwamba unakuwa victimized na kuambiwa ya kwamba hapana, hatutaki hiyo mjadala. Kama sio hivyo, kuna wakati juzi tulikuwa tumesema tufanye impeachment ya mtu fulani katika hiyo bunge, na mimi ndio nilikuwa nauongoza. Nilijikuta katika floor of the plenary of the house, wale wote ambao walikuwa wameweka sahihi, watu 52, hakuna aliniunga mkono, kwa vile walikuwa victimized na wakaambiwa ya kwamba hili hatutaki lipite. Unakuta ya kwamba katika chama chao wamekuja wengine wamechakua wengine wetu ambao wako katika chama ya Jubilee, tena kukawa na mgawanyiko. The executive imekuwa werevu sana, wametugawanyisha. Inaonekana ya kwamba hakuna jambo lolote linaweza pita katika hiyo bunge kama halina mkono wa gavana na timu yake.
Naam. Shikilia hapo, takuwa narejea na swali lingine kuhusiana na kile ambacho umetaja. Wacha tusikilize wakazi wa kaunti ya Nakuru wanasema namna gani. Mike Kialo, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze wakazi wanasema nini.